Khala busa khukhurura neno.
Bamasika nabakhesie ndi mulembe. Ese ndi ano khupa pole khu family ya Mwalimu Frederick, na naleta rambirambi zangu kwa mjane na familia na kwa watu wa Kabula. Huyu vile mnajua, mwalimu baada ya kufanya kazi yake nzuri kama mwalimu kwa shule nyingi ikiwemo shule ya Kabula, yeye pia alijiunga kwa siasa, na yeye alikuwa MCA wetu wa kwanza kwa chama chetu cha New Ford Kenya. Kwa hivyo tukisema pole khu bandu be Kabula, lazima khubasime enywe mwakhuwa MCA kiongozi shupavu, Mwalimu Frederick Wanyonyi. Baada yake tena tunashukuru mmetupa the current MCA ambaye bado anaendesha hii kazi, na tunawashukuru kama wana DAP Kenya, ndio sababu tumekuja na deputy party leader hapa, tusimame na familia. Nashukuru Gavana Lusaka, yeye wakati mimi nimehand over party kwake, yeye alisimama na huyu MCA. Nafikiri alikuwa kiongozi kule kwa ile kamati ya elimu na aliinua Bungoma hii, he made his contribution. So we are here to say pole, but fare thee well, Mwalimu and our friend. Juu ya mwalimu huyu, tunajua pia kuna walimu wengi wako hapa siku ya leo. Tunalilia walimu na Wakenya wote walio na payslip. Payslip imefinywa ikafinyika na mtu anaitwa Zakayo. Payslip ya walimu wote Kenya hii, ya polisi, ya wauguzi imefinyika sababu ya wabunge wanaosema yes kwa kila kitu Zakayo anataka, ushuru upande. 2023 walisema yes, ushuru ukapanda. Lakini lazima tushukuru watu wa Bumula, muko na mjumbe shupavu, Bwana Wamboka alisema tawe kwa ushuru wa Zakayo. Makofi kwake jamani. 2024 tena huyu Bwana Jack Wamboka akasema tawe kwa mambo ya ushuru wa 2024. Bandu be Bumula, abasa muli nemboko? Wamboka sali mboko? Yeye peke yake na yule mbunge wa kule chini Kabuchai, Kalasinga Majimbo, peke yao ndio walisimama na wananchi kupinga ushuru wa Zakayo. Imebaki mwezi moja na nusu. Finance Bill 2025 is coming. Hiyo finance bill inaenda kuongeza ushuru tena. Sasa tunaomba leo, Bwana Wamboka, ukirudi bungeni, Finance Bill 2025, kaa ngumu, useme tawe tena kwa Zakayo na ushuru wake. Zakayo wa zamani, Yesu alimwambia shuka, si Zakayo alishuka? Lakini huyu Zakayo wa Sugoi ni mtu wa kiburi kabisa. Yaani kaliusa nende sile kange mbulu, tunaambia shukisha ushuru, anapandisha. Sema Zakayo asiposhuka juu ya mti, tukate tusikate jamani? Tukate mti? Zakayo aanguke? Ashuke asishuke jamani? Sawa, sitaki kusema kuliko hapo kwa mambo ya Nzoia. Nataka niseme tena, mbunge wenu huyu ndio peke yake ameface Ruto mundu khu mundu hapa Nzoia, akasema, "Bwana Ruto, kuuza Nzoia tawe, kukodesha Nzoia tawe, kuuza Nzoia tawe." Tuko tunasema sisi kama DAP Kenya tumerudi kotini kusema Nzoia haiwezi ikauzwa bila idhini ya ninyi watu wa Bungoma. And we will not allow public property to be disposed of without public participation and the support of the people of the great county of Bungoma. Sitaki niseme mengi, nasema asante.